Inakuwa vipi, inakuwaje mwanafamilia wa Together Online? Ni wakati mwingine tena tumekutana tuzungumze kuhusiana na hiki ambacho kinaendelea huko kwenye mitandao ya kijamii. E bwana, tuko hapa na story mbalimbali ambazo zimeweza kutokea huko kwenye mitandao ya kijamii. Na mimi nikasema si mbaya, mapema kabisa wacha niwasogezewa na Together. Na hapa bwana, tunavyozungumza ni kwamba siku ya jana GIGYMONEY aliweza kuonekana akiwa na Harmonize Konde Boy Mjeshi kwenye gari, na watu wakawa wanajiuliza bwana, Posh Queen yuko wapi? Na binafsi kumuona GIGYMONEY yupo karibu na Harmonize, manake nikasema okay, GIGYMONEY anacheza karata zake vizuri. Yuko kwa Diamond hana noma nako, lakini pia kwa Harmonize hana pia shida napo, japo kwa sasa hivi kule kwa Diamond Platnumz kidogo kunaonekana kama mambo si shwari, kwa sababu GIGYMONEY pamoja na Zuchu hawana maelewano mazuri. Naona bwana. Kwa hiyo hata Diamond pia manake hawezi kuwa na maelewano na GIGYMONEY kwa sababu GIGYMONEY hayuko na maelewano na mke wa Diamond Platnumz au mchumba wa Diamond Platnumz, mwanamke mpenzi wa Diamond Platnumz ambaye ni Zuchu. Kwa hiyo yes, automatically iko hivyo, au sio? Ya kama tu ambavyo tuliweza kuona siku ya juzi ambavyo Abby Chams aliweza kusema kwamba Paula ni mtu ambaye hajulikani kazi yake ni nini mjini, ila ana trend kwa kubadilisha wanaume. Tukaona Marioo ameweza kuingilia. Kwa hiyo ndio hivyo hivyo pia GIGYMONEY aliweza kutolea na Boko na Zuchu, manake automatically hawezi kuwa sawa pia na Diamond Platnumz, au sio? Sasa hapa bwana, kuna hiyo video ambayo imeweza kupostiwa GIGYMONEY akiwa na Harmonize.
Look at the drip, bruh.
Onyonyo ni mwingi mndani. Shii.
Look at the drip, bruh.
Onyonyo ni mwingi mndani. Shii.
Alafu tu akaja akasema kwamba jamani, angalia mpaka mwisho, kwani shogangu yuko wapi? Watu wanamuulizia Posh Queen kwamba kwani Posh Queen yuko wapi? Anasema anamzungumzia yule mdada mwenye shape yake mjini leo hayuko na bwana yake. He? Naona bwana huyu akaja akasema kwamba he, huyu dada anajichetuaga kama ngoma za Kisandawi. Huyu akaja akasema kwamba ila mambo yake yanamwendea japo anajichatua hivyo hivyo. Anajiita Rehema. Akaja akasema kwamba hiyo hainusu, nimecomment kwa mtazamo wangu binafsi. Naiswit akaja akasema na mimi nimesema kwa mtazamo wangu pia. Rehema akaja akacheka. Akaja akasema kwamba hainusu, wewe endelea kureply comment zangu, umeshindwa kucomment ya kwako unaangalia za watu reply, pole. Akaja akasema sio Kisandawi, au usituharibie lugha yetu ya Kisandawe. Anasema kwamba akina Wade. Huyu akaja akasema kwamba hebu soma vizuri hapo, utakuwa umesoma kwa mawenge, rudia tena, nimeandika Kisandawe. Okay. Akaja akasema itakuwa sijamaliza kuvuta maibangi. Haya bwana. Akaja akasema GIGYMONEY bwana, kipindi anaelewana na Diamond alikuwa anajifanya hamjui Harmonize, ila maisha haya bwana, of course yani kipindi yuko kule manake Harmonize GIGYMONEY alikuwa hana ushikaji kabisa na Harmonize, lakini sasa hivi ndio hivyo. Yeye akaja akasema dhiki ndugu yangu. Yeye akaja akasema yani sasa hivi ni tajiri, yani sasa hivi ni tajiri, anapokewa kwamba anapokewa kwamba yani sasa hivi ni tajiri, anapotokea ni kumvamia tu, anasema kwamba hakuna namna. Lakini okay sawa. Akaja akasema kweli kabisa, kwa sababu kwamba kwa kweli, kwa sababu kwamba maskini kaamua kwenda kwa Konde, chezea Zuchu wewe. Kaondosha mashoga wote waliokuwa wanamshobokea bwana yake. Naona bwana kwamba GIGYMONEY ameamua kwenda kwa Harmonize kwa sababu Zuchu hataki urafiki na bwana yake. Unaona bwana, urafiki wa GIGYMONEY na bwana yake Zuchu ameukata. Unaona bwana. Huyu hapa akaja akasema kwamba kweli kabisa, kwa sababu kwamba Posh Queen typing and deleting nyie, huyu Gigi akaweka emoji za kucheka na kufurahi.
Kwa sababu kwamba sema GIGYMONEY bwana ni mshangingi jamani. Anajiita Baiza Traveler. Anajiita DJ anajiita DJ M Story. Jamani. Akaweka emoji za kunyosha mikono juu. Claudia akaja akaweka emoji za kulia. Stasia akaja akaweka emoji za kucheka. Chari Golden akaja akasema kwamba yupo ndo city ya mbele. Anasema kwamba Insta story ya GIGYMONEY kaonesha pia. Okay. Yakaja akasema ila GIGYMONEY bwana kama hajui vile kwamba ana connection yake na watu tunaicheki bure kabisa. Jamani, maisha lazima yaendelee. Life must go on. Kwa hiyo manake mambo ya kuwepo na connection, mambo sijui ya kuwepo na nini, haihusiani kabisa na maisha kuendelea mbele. Yakaja akasema pia kwamba mbona siku hizi anatembea na wasanii tu. Kuzurura alikuwa na kwamba kuzurura alikuwa kwa Whozu, sasa hivi huko. Okay, so hapo manake anasema kwamba GIGYMONEY sasa hivi ana bang na wasanii tu. Alikuwa kwa Whozu, sasa hivi amehamia huko. Yakaja akasema kaenda kufanywa. Anajiita Tino. Huyu akaja akasema pia kwamba du, huyu naye jamani sakitulize. Akaweka emoji za kucheka. Huyu akaja akasema kwamba du, anajiita Tilimba. Akacheka kweli kweli. Lydia akaja akasema kwamba Gigi anapambana. Of course, Gigi ni mwangaikaji. Ukisikia wale watu ambao ni wapambanaji, basi GIGYMONEY pia ni miongoni mwa wapambanaji kweli kweli. Anapambana mdada wa watu kuhakikisha kwamba mkono unaenda kinywani, kama ambavyo anasemaga yeye ni single mother. Yeye ni single mother, kwa hiyo lazima apambane kwa ajili ya kuhakikisha kwamba watoto wake anaenda shule, au sio? Bwana, weka comment yako hapo chini na sitapita nayo, lakini kwa wewe ambaye bado hujasubscribe, hebu fanya kusubscribe sasa ili uwe mtu wa kwanza kujipatia update zote ambazo sisi tutakuwa tunapita nazo daily.
As we shout from the top, we're gonna be two hearts running wild.